Wanasema ukitaka kwenda kwa haraka, nenda mwenyewe, na ukitaka ufike mbali, usiende mwenyewe, nenda na watu wengine. Ni kweli kabisa. Lakini changamoto ya huu mtazamo ni kwamba wale wanaochagua kufika mbali na wakaamua kwenda na watu wengine, wanasahau kujiuliza mambo ya msingi. Wanasahau kujiuliza ni aina gani ya watu wanatakiwa kwenda nao. Wanasahau pia kujiuliza wanaenda nao wapi. Na mbaya zaidi, wanakuwa hawajui ni kwa muda gani wanatakiwa kwenda na hao watu huko wanakoenda. Ukweli mchungu ni kwamba kama hauwaelewi na hauwajui vizuri watu ambao umejihusisha nao kwenye safari yako, uwezekano mkubwa ni kwamba utapoteza badala ya kupata, na mbaya zaidi utajikuta umepotea njia badala ya kwenda kwenye njia sahihi ambayo uliitamani tangu mwanzo. Kabla ya kufanya maamuzi, jiulize, una uhakika gani kwamba hawa watu unaojihusisha nao wana malengo ambayo yanaendana na ya kwako? Ni kweli mko kwenye safari moja, lakini unajua yeye anashuka kituo gani? Usipolijua hilo, unaweza ukaendelea kuwashikilia watu kwenye maisha yako ambao muda wao wa kukaa na wewe tayari umeisha na kile walichokuletea tayari wameisha kupa. Na ubaya wa hilo ni kwamba wanaendelea kushikilia nafasi za watu wengine ambao wanatakiwa waje kwako msaidiane kusogea kwenye safari unayoiendea.